Habari ya wakati huu ndugu zangu. Leo tunakwenda kuangalia swala la umoja, hususan tukilenga kwetu barani Afrika. Kama bado hujasubscribe, basi naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini ili uendelee kufuatilia vipindi vizuri vinavyoendelea. Asante. Binadamu ni kiumbe ambaye 100% hawezi kuishi peke yake. Yaani maisha yake yote huwategemea watu wengine. Hata lengo la maisha yake, kuwepo kwake hapa duniani, kunawategemea watu wengine zaidi. Binadamu kwenye maneno ya umoja, ushirika na undugu sio mageni masikioni mwake, ila ndiyo maana ya mzunguko wa maisha yake ya kila siku. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18, Mungu anasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu binadamu anaonekana anahitaji mwenzake. Haya maneno hayapingani na maneno ya mwanafalsafa Aristotle ambaye anasema human being is a social animal. Binadamu ni kiumbe mjamaa, bila watu wengine hawezi kuwapo. Licha ya kwamba binadamu anapenda uhuru, licha ya kwamba binadamu anataka awe kila kitu anachokitaka, ni sababu gani sasa zinamfanya avutike karibu na watu, awe mtumwa wa maisha ya kijamaa? Ni nini? Kuna mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumza. Jambo la kwanza, binadamu ni kiumbe ambaye ndani yake kuna waka ile tamaa ya kuwa kila kitu anachokitaka, kuna waka ile tamaa ya kupata kila kitu anachokihitaji, lakini kwa sababu ya mipaka ya maisha yake, binadamu anazaliwa na baada ya muda fulani anakufa. Hawezi kuwa kila kitu anachokitaka wala hawezi kupata kila kitu anachokitaka. Lakini kwa sababu tupo tofauti na kila mtu ana vipaji tofauti tofauti, basi binadamu anavutika kwa wenzake ili kusudi aweze kupata kila kitu anachokitaka na aweze kuwa kila kitu anachokitaka. Jambo la pili, binadamu wote tumezaliwa sawa, lakini mazingira yanatuchagulia namna ya kuishi. Mazingira yanatuchagulia jinsi ya kuwa. Wengine wamezaliwa kijijini, wengine wamezaliwa mjini. Wale wa kijijini wana vitu vyao wanaweza kufanya, hao wa mjini wana vitu vyao wanaweza kufanya. Lakini hizo namna ndo zinamfanya, kwa sababu ile tamaa ya kuwa mkamilifu, hiyo namna ndo inamvuta yule wa mjini anaenda kijijini kuungana na yule wa kijijini ili kusudi apate yale mambo ambayo yule wa kijijini anaweza, na huyu wa kijijini anakuja mjini kuungana na huyu wa mjini ili kusudi apate yale mambo ambayo wa mjini anaweza, wawe kitu kimoja, wawe wakamilifu. Jambo la tatu ni kwa ile tamaa ya binadamu ya kutaka uzuri wa juu, uzuri ambao unapita kila kitu. Lakini huo uzuri hautokani na vitu ambavyo tumevizoea, hautokani na vitu ambavyo daima viko mbele ya macho yetu, inatokana na vitu vya mbali, kwa sababu ya ule utofauti uliopo katika hivi vitu. Kwa hiyo kuchukua kitu sehemu mbali mbali inaleta uzuri fulani ambao mwanadamu daima yuko baada ya huo uzuri, anautaka huo uzuri daima uwepo mbele yake, huo uzuri ambao unaletwa na utofauti. Kwa mfano tu mdogo, lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili inatokana na lugha za Kiarabu, lugha za Kijerumani, lugha za Kiingereza na lugha za Kibantu. Huo wote utofauti wa hii lugha inafanya hiyo lugha inaonekana very beautiful. Hapa sasa ndio unakuta hakuna chochote kina thamani yoyote kwenye maisha ya binadamu kama hakuna wenzake. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kina faida wala maisha ya binadamu hayatakuwa na maana yoyote kama hakuna mtu mwingine. Ala vitu tunavyovifanya havitakuwa na maana yoyote kama hakuna mtu mwingine. Hata kama ungekuwa na gold tani bilioni 1 hazina maana kama hakuna watu. Tukiangazia hili swala katika Biblia, wakati Yesu anapaa mbinguni, aliweza akaombea wanafunzi wake mambo mengi. Angeombea utajiri, angeombea magari, angeombea mijengo mizuri, angeombea mashamba, lakini hakufanya hivyo. Alimwomba baba yake akamwambia, naomba wawezeshe hawa wakawe wamoja kama sisi. Tukisoma katika kitabu cha Yohani sura ya 17 aya ya 11. Lakini haikuishia hapo. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, walipata kila kitu. Anasema hakuna hata mmoja aliyepungukiwa chochote, kwa sababu walikuwa wanaishi kwa umoja.
Kila kitu ambacho mmoja alikuwa anakihitaji alikuwa anakipata kwenye umoja wao. Mgawanyiko ndiyo kikwazo kikubwa cha maendeleo ya taifa lolote duniani. Hebu tuangazie hili jambo katika bara letu la Afrika. Jambo la kwanza, kipindi cha ukoloni. Cha kwanza, walitugawa. Mwaka 1884 na 85 walikaa mjini Berlin, Ujerumani, wakagawanya bara la Afrika ili kusudi tukose umoja. Tulipokosa umoja, ikawa rahisi kwao kututawala. Tulikuwa tunajitambua kama sisi ni Watanganyika, wao ni Wazanzibari, wao ni Wakenya, wao ni Waganda. Tulikuwa tujitambui tena sisi kama Waafrika, tukawa tumepoteza ule umoja wa Kiafrika. Na pia ndani yetu kukawa kuna makabila, wakawa wanaanzisha chokochoko ili tuendelee kupigana, tuendelee kuwa tofauti. Tunakumbuka coincidence ya Wachaga na Wapare, tukagawanyika, tukawa tofauti, tukakosa umoja. Wakoloni walituletea dini, wakatuletea na elimu ya kikoloni. Dini ya kikoloni walikuja wamisionari kutoka madhehebu mbalimbali ili kusudi tuendelee kugawanyika, sisi tujulikane kama Waroma, wajulikane kama Waislamu, wajulikane kama Waanglikani na madini mengine mengi mengi. Tukagawanyika, tukawa vitu tofauti, tukashindwa kuelewana. Elimu ya kikoloni ilifanya wengine tukaonekana wasomi, wengine tukaonekana washenzi. Kwa sababu ya elimu tukagawanyika, wasomi wakaonekana wana ustaarabu, wengine wakaonekana uncouth, walikosa ustaarabu. Tukagawanyika, tukashindwa kuwa kitu kimoja. Kitu kingine cha tatu ni uchu wa madaraka. Kipindi cha Pan-African Movement walikuwa wanataka Afrika iwe moja. Tuna kitu kinaitwa United States of Africa. Walikuwa viongozi fulani wawili kuwa rais wa Afrika. Mkutano ulipokuwa unafanyika, walifanya sehemu mbili tofauti kutokana na malengo yao. Haya mambo matatu na mengine mengi yamefanya tumeendelea kukumbatia yale matatizo ya Afrika kadiri ya baba wa taifa, ambayo ni ujinga, umaskini na maradhi. Tumeendelea kuyakumbatia kwa sababu tumeshindwa kuwa kitu kimoja. Tufanye nini ili tukapate kuwa wamoja, Afrika tukae kitu kimoja? Ile mipango ya Pan-African Movement iendelee, Afrika tuwe kitu kimoja, na hii hapa itakwenda kutufikisha mbali. Pia Afrika tuwe wamoja kweli kweli. Hii ikimaanisha kwamba kusiwe na ule uchu wa madaraka, kusiwe na mtu anatamani kuwa mkubwa. Kama unataka kuwa kiongozi, ukawe mtumishi wetu, tutumikie vizuri ili tukapate kuweza kufika mahali ambapo tunataka kufika. Usikawe usio ukaja ukawa bwanyenye ukatukalia sisi tukawa watumwa tena. Alafu jambo la tatu na la mwisho ni dini. Dini ya Afrika iangaliwe kama ile ambayo inakwenda kutuunganisha, kwa sababu Afrika sasa hivi kuna dini nyingi ambazo mafundisho yake ni kuwagawa watu. Ili tukapate kuwa wamoja, turegulate dini na mafundisho yake. Kubali yale mafundisho tu ambayo yanaenda kutumia sisi Afrika tuwe kitu kimoja, na hiyo itakwenda kutusaidia sisi kuvuka kwenda mbele. Nawashukuru sana kwa kuendelea kunijali. Naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini ili kusudi uweze kufuatilia vipindi vyangu ambavyo vinaendelea. Asante na kwaheri.